Good morning my people, mambo vipi, mko poa? Kuna kitu tu nataka niwasanue leo, sio habari ya kuku tena. Leo nataka nikwambie tu pale ulipo wewe kijana wa miaka 20, miaka 18, tafuta eneo mapema kama Mtanzania, tafuta eneo mapema, uwe na eneo lako la kutosha tu ambalo litakusaidia sana baadaye. Mambo yanabadilika kila kukicha, kila siku. Unaona leo South Africa hawakujua kama Cape Town ipo siku itachukuliwa. Wazungu wameshachukua Cape Town tena ni mali yao. Kwa hiyo huko ni vurugu, watu wanauana huko, watu wanakimbizana. Maidia ardhi. Pata ardhi yako, pata land lease yako mapema. Hatujui kesho. Hatujui kesho. Naona bwana, this is my environment. This is my fish well. Hiki kisima cha samaki, maji ni changamoto, kwa hiyo bado tunahangaika. Lakini hapa si unasikia kuku, lile banda la kuku lile unaliona lile pale ni banda la kuku. Lakini hapa nina vinyanya vyangu kidogo, na kamgomba kangu hako na kale pale, na vimapapai, nina mlimau. Unajua mlimau ni dawa nzuri sana kwa kuku. Lakini dawa kwetu, dawa ya corona, lakini limau ni biashara kubwa sana. Ukiwa na limau lako ndugu yangu, unawaita tu wale wafanyabiashara wa sokoni wanakuja kuchukua malimau hapa kwa bei ya jumla, unapata hela. Si haba. Unaona viminazi nini, unapanda panda vitu nyumbani kwako, vitu vya msingi sana kupanda nyumbani kwako, limau, parachichi, hata moja moja tu, shina moja moja tu, limau, parachichi, Ukiwa na stafeli, ukiwa na ile nini passion, Ni vitu vya msingi sana kuwa navyo nyumbani, ni vitu vya msingi sana. Ukiwa na mchungwa mmoja, ukiwa na mlima na mchenza mmoja, ni vitu vizuri sana kuwa navyo my dear. Nilikuwa nakula bagia hapa na maji, nimemaliza chupa ya kwanza ile, hii sasa ni chupa ya pili. Maji ni tiba, si mnajua maji ni tiba. So nilikuwa nakula hapa, nimemaliza, basi nikawa tu nabalizi balizi hapa. Na hapa una mwembe wangu, mwembe unaitwa mwembe chusa. Mwembe chusa, maembe yake maembe makubwa kama maembe dodo hivi. So kama unataka mbegu njoo kwangu. Mimi nina mbegu za kila aina, mbegu za maboga makubwa, mbegu za maboga matamu, mbegu za limau, mbegu za machungwa, mbegu za nazi, mbegu za ndizi. Yaani mimi nina mbegu za kila aina ndugu yangu. Kwa hiyo ukuje tu, ukuje uchukue mbegu. Panda vitu nyumbani kwako, panda vitu kwenye eneo lako. Hapa ni upande mmoja tu ambao nimekaa, umeona? Huu ni upande mmoja, lakini umeona ule mlango pale? Ile geti ile pale, sijafunga geti bado. Mungu akinijalia kabla sijafunga huu mwaka lazima hapo niweke geti. So upande wa pili napo nina eneo moja kubwa kubwa linazidi eka. Nikifungua ile geti upande wa pili na eneo jingine lina kubwa sana. Lakini hapa nilipo hiki ni kipande kidogo sana. Huko mbele ya ile nyumba ile, unaona ile nyumba? Kule mbele nako nina eneo kubwa sana. Mimi kama ni missionary hivi. Mimi kama ni Mkatoliki. Wamisionari wa Katoliki. So nakushauri ndugu yangu, na wewe tafuta eneo, usiridhike, usiridhike. Tanzania hii ni yetu sote. So kama Tanzania hii ni yetu sote, na wewe lazima uwe na mahali ambapo unapamiliki. Biblia inasema kila unapokanyaga amekupa. Sasa wewe umekanyaga wapi? Mungu akupe. Wewe umekanyaga wapi? Umekanyaga wapi wewe Mungu akupe? Hebu toka. Unaona kuna kitabu cha Kutoka. Wanaisraeli wasingetoka, wasingepata, wasingefika nchi ya ahadi. Lakini walipoamua kutoka, wakafika nchi ya ahadi. Na wewe toka hapo ulipo, katafute kwako. Yaani kuna watu mpaka na miaka 30, 40 wanakaa nyumba ya wazazi. Wanakaa wanategemea kugombana na familia, kugombania eneo la wazazi la urithi. Haifai, haifai. Tanzania bado kubwa sana hii. Tafuta eneo, na sio lazima wote mkae eneo moja mmejirundika hapo ukoo mzima. Hiyo mambo ya zamani. Siku hizi unaenda mbali, ndugu waje wakutembelee. Na unajua mkikaa karibu na ndugu, mambo ni mengi. Akikuona leo umekula nyama, yeye hajala nyama, ndo hapo uchawi unaanza hapo sasa. Kutembeleana, kutembeleana ndo habari ya mjini. Wanapokuja kutembelea unajiseti, unajua ndugu zangu wanakuja, vitu vya msingi vile unavificha ficha wasivione. Wakitoka hapo leo isiwaume, waone tu vya kawaida ambavyo havihamishiki. Lakini vile vingine vinavyohamishika vile unavificha wasivione. Siri zako za ndani pia unazificha wasizione. Wanapokuja kutembelea wanakuona tu wa kawaida. Wakiondoka unaendelea na maisha yako. Sawa bwana. Ndo maisha ndugu zanguni, ndo maisha. Sisi watu weusi sisi bana daima Zetu bwana na imani zetu, tuna vijiroho sisi, tuna vijiroho kweli kweli yani. Kwa hiyo sasa usitulie tu mahali pamoja, acha kukaa pamoja na ndugu yako na kaka yako na shangazi yako na dada yako. Ya nini yote haya? Wewe ondoka, ondoka, nenda mbali, mtembeleane. Mtu atafute nauli kukutembelea yani, ili upunguze mizigo, wasikuletee mizigo mingi. Watafute nauli. Akianza kufikiria ukubwa wa nauli ya kufika kwako huko, mwenyewe anatoka jasho, matokeo yake haji. Kwa hiyo wageni wakipuuzi puuzi wale nyumbani kwako wanakuwa hawaji. Panda malimao, panda machungwa, panda matunda mengi kama ambavyo nimekushauri ndugu yangu, sawa? Nataka tu nikusalimia asubuhi ya leo. Asanteni kwa kusubscribe.